Mwanzoni ulijifunza kitu gani ile kwamba umeenda kuweka public, ukaenda ukakunja goti, ukamvisha pete, then familia kama ikaona sio utaratibu, ikabidi ufuate tena utaratibu mpaka mara ya pili ndio ikawezekana?
Familia iko sahihi sana kwa sababu mimi nilimsurprise mpenzi wangu, nilisurprise, unajua nilifanya ile kizungu kwamba unaweza kumvalisha mwanamke pete, kumuomba kama unataka kumuoa.
Mm. Mm.
Lakini taratibu zetu sisi mtu mpaka ufate utoe barua ijibiwe, uje utajiwe kuhusiana na mahari na taratibu zingine zikishakamilika ndio unaweza kumvalisha pete mtoto wa watu.
Mm. Okay.
Lakini kizungu unajua unaweza ukaenda hata supermarket ama ukamsurprise mtu kwenye ndege, ukamsurprise mtu kwenye uwanja wa mpira, umekuta au sehemu popote tu ili mradi ile yeye asijue.
Ukamsurprise ile goti fulani hivi linapigwa. Mm.
Kwa hiyo mimi nilifanya surprise kwenye moja ya show zake alikuwa anafanya, na ilikuwa ni siku moja yani kabla ya siku yangu ya kuzaliwa, nilitamani, nilifikiri hilo lingekuwa jambo zuri la kumfurahisha mpenzi wangu bila kujali kuhusu mtu mwingine yoyote ambaye anafuata baadaye.
Mm. Mm. Mm.
Na of course yeye kama mhusika alifurahia, na ni moja kati ya vitu ambavyo vilimpa moyo kwamba nataka kweli na nataka kumuoa.
Haikukukata kwa namna moja nyingine, kwa sababu kama ni surprise umemfanyia hivyo, umempigia goti and then baadaye familia unakuwa unasema kwamba labda kuna taratibu au kuzifuata.
Oh yeah.
Haikukata kusema kwamba labda kama vipi hapa ni hairishe vitu kama hivi.
Hapana, kwa sababu nia yangu ilikuwa ni ya sahihi na thabiti.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unapopewa njia, kwa mfano labda wewe unataka kwenda sehemu, umepotea njia,
Mm.
Oh
ukakutana na mtu akakuelekeza, bwana, hiyo njia sio, ukipita huku utawahi kufika.
Mm.
Hauwezi kukatika, labda kama ulikuwa una umuhimu na hiyo safari, utaona hii njia ndefu, ngoja nigairi nirudi.
yeah.
Kwa hiyo hata mimi nilivyoambiwa taratibu ni hizi na hizi, kwangu
Yeah.
Mm.
mimi ilikuwa jambo rahisi kwa kuona kwamba huu ndo mfumo natakiwa kuufanya ili kukamilisha ile azma iliyokuwa kwenye moyo wangu. Kwa hiyo kama ningekuwa labda dhamira yangu sio, ningeona hizi mbona zinakuwa process ndefu nini, unajua, lakini kwangu leo ndo process rahisi zaidi kwa sababu nataka kukamilisha kihalali.
Okay. Mm.
Yeah.
Oh yeah.